Sikukuu ya kutoa shukurani nchini Marekani. Chimbuko la sikukuu hii ya kutoa shukurani nchini Marekani limo katika historia ya Marekani kabla haijawa taifa huru. Ndiyo kusema tunazungumzia hapa mwanzo wa mapisi ya Marekani chini ya ukoloni wa Kiingereza. Naelewa wako wengine, labda ni wengi, ambao hawataafikiana nami juu ya mtazamo huu, lakini mkinipa fursa na ruksa, nitarudi nyuma kidogo kihistoria ili nifafanue zaidi wazo hili. Nimefanya utafiti wa haraka haraka na wa kijuujuu, na nimegundua jambo moja ambalo sikulijua kabla. Ni kwamba sikukuu yenyewe imezingirwa na uvulivuli kuhusu asili yake. Yaani, watu wengi hawana uhakika kuhusu lini na wapi ulifanyika ule mlo wa kwanza ambao inasemekana ni msingi wa sikukuu maalum ya kutoa shukurani nchini Marekani. Aidha, kuna wanahistoria wachache ambao wao wanasadiki kuwa tukio lenyewe ambalo ni msingi wa sikukuu hii ya Thanksgiving, yaani ule mlo wa kwanza uliokutanisha wenyeji asilia wa nchi hii na walowezi wa mwanzo kutoka Uingereza, kwamba mkutaniko huo na mlo wake ni wa kubuniwa tu. Naona tusiwache mjadala huu utuvutie kwenye mkenge, kwani uko nje ya shughuli yetu ya leo. Jema zaidi nionavyo mimi ni kukubali tu kwamba inaaminiwa na wengi kwamba wakati fulani na sehemu fulani katika karne ya 17 kulifanyika mlo baina ya wenyeji asilia wa Marekani, watu ambao waliitwa kwa makosa Wahindi wekundu na walowezi wazungu, ili wote pamoja washerehekee vuno la kwanza la wazungu hao. Na ndivyo tulivyoelezwa nilipokuwa mtoto shuleni hapa Marekani, na ndivyo wengi wanavyoamini mpaka leo hii. Yaani, wazungu wa kwanza waliofika nchini huku wakapokewa na wenyeji asilia kwa uzuri na kwa heshima. Wageni hao wakaavizwa na wenyeji asilia kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaonyesha jinsi ya kulima na kuwinda katika nchi iliyokuwa ngeni kwao. Hata hivyo, mwaka wa kwanza kwa wageni hao kutoka Ulaya ulikuwa mgumu na mkali kupita kiasi. Uthibitisho wa ugumu huo ni ukweli ya kwamba zaidi ya nusu ya wageni hao walipoteza roho zao ndani ya mwaka wao wa kwanza. Hivyo wageni waliosalimika wakajawa na furaha tele walipopata vuno lao la kwanza, na inasemekana ili kuonyesha shukrani zao mbele ya Mwenyezi Mungu na pia mbele ya wenyeji wao waliowasaidia, waliandaa karamu na kualika baadhi ya wenyeji asilia wale nao chakula hicho. Sasa, kabla ya kuendelea, itabidi niungame kuwa mimi si mtaalamu wa historia. Walakini, baada ya kusema hayo, ni maoni yangu binafsi ya kuwa tukiangalia kwa jicho penyekevu sikukuu ya Thanksgiving nchini Marekani na tukitafakari yote yaliyotukia nchini huku baada ya kufika kwa wageni hao, tutaingamua kuwa Sikukuu hii ya Thanksgiving kwa namna fulani yaweza kuhesabiwa ni mwanzo wa enzi za uvumbuzi na ubeberu wa Uingereza duniani kote. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kuwahurumia wale wenyeji asilia waliowapokea wazungu hao wa kwanza kwa uzuri, kwa bashasha na katika hali ya uaminifu, kwa sababu wenyeji hao hawakuelewa sawa sawa madhumuni yaliyofichika ya wageni hao. Yaani wao walidhani kwamba wageni hao wamefika kwao ili kuishi tu kama vile watu wa makabila mengine ya kienyeji. Sidhani wenyeji asilia siku za mwanzoni walifahamu ajenda ya kweli ya wageni hao. Na ajenda hiyo ilikuwa nini? Wageni hao walifika pande hizi si kuishi tu katika hali ya uhuru na raha, bali walikuwa na azma ya kulowea, alafu kuwanyang'anya wenyeji ardhi yao na kuhodhi rasilimali ya nchi na mwishowe kuwatawala kabisa wenyeji wenyewe. Sasa tukitazama hali ya makabila ya kienyeji nchini Marekani enzi ya leo, lazima tutakubali kuwa kwa jumla hali yao inasikitisha, inatia huruma. Tuachane na makabila machache yamilikio majumba ya kuchezea kamari ambayo yanaingiza mifukoni mwa makabila hayo ukwasi mwingi. Ukweli wenyewe ni kwamba njeo hizi makabila ya kienyeji yaliyo mengi yanaishi maisha duni ya kukata tamaa. Mengi yanasumbuliwa na matatizo sugu yatokanayo na ukata uliochanganyika na uhaba wa matumaini. Mathalan, kuna ulevi wa kupindukia, kuna uhalifu wa aina mbalimbali, kuna madawa ya kulevya, kuna watu wanaojiua kwa kukosa matumaini kwa siku zijazo, kuna vijana wanaorandaranda pasipo ajira, kuna aila zinazosambaratika kwa ajili ya ukatili wa mabavu, kuna elimu duni isiyowapa wenyeji hao nafasi ya kujiendeleza, kuna mazingira yaliyochafuliwa na mengineyo mengi. Majojo, yaani mpandano wa matatizo, moja baada ya lingine. Vile vile kuna masuala ya dini na utamaduni, lakini hayo sitayagusia leo. Kwa hiyo kufika kwa wageni wa kwanza kutoka Ulaya pamoja na sikukuu yao ya Thanksgiving, kwangu mimi ni kitangulizi cha ukuba na maafa vilivyowaangukia wenyeji asilia wa nchi hii. Na ndiyo maana tangu miaka ya 1960 kumekuwa na watu, hususan watu wenye asili ya Kiafrika, ambao wamegoma kabisa kusherehekea sikukuu ya Thanksgiving kwa sababu kwao ni sawasawa na kusherehekea kusalitiwa kwa wenyeji asilia na kurasmisha unyang'anyi wa ardhi yao. Hayo ndiyo yangu.
Mano, no le echaste agua a los caballos, Humberto. Suelta los caimanes.